Leo nimewahi mapema nina furaha sana, nataka leo Singida ninampasua vibaya sana. Wewe kama uamini njoo uangalie katika gani. Mimi bahati mbaya na bahati nzuri sibagui mchezaji hata mmoja. Mimi wachezaji wangu wote nawapa wako hali ya juu na ya ushindi.
Kaka, mambo vipi?
Poa bwana.
Hebu tuambie majina yako na utuelezee labda leo kipi ambacho kimekusababisha uje mapema na kwa nini?
Kwa jina naitwa Yuda Mario Miowela, shabiki wa Yanga, tawi la Manzese. Kikubwa kilichofanya leo nitokee mapema, kwanza ni shauku ya mchezo wenyewe. Game ni tafu, Singida ni wapinzani wakubwa, japo watu wao wanasema ni ndugu yetu, yule sio ndugu yetu. Na leo kwa jinsi ninavyoona Singida lazima tuwapasue vibaya mno. Tumedhamiria. Jeuri ya kwanza anayonipa ni kutokana na improvement ya wachezaji wetu tofauti na kikosi kilichopita kidogo. Sasa hivi kuna akina Kaseke, ni wachezaji ambao wametoka Yanga, wana experience kubwa. Kuna kina Faisal Toto, kuna Ngassa, ni watu ambao wenye uwezo. Kwa hiyo na imani leo tutafanya vizuri.
Mchezo leo unaonekana na Makambo pamoja na Ngassa hawamo kabisa kwenye kikosi. Labda hii haikupi wasiwasi?
Hii ni wasiwasi kwanza, ile najua kama ni technical bench kwa ajili ya kuwapumzisha for the next game. Kwa hiyo usifikiri chochote kuhusiana na hawa, bado ni watoto tu kwetu. Tumejiandaa, tuna wafungaji wengi. Kaseke mwenyewe peke yake kwanza leo anawatosha.
Naitwa Mustafa Musa, kwa jina lingine wanapenda kuniita Mlisho Alfan Ngassa.
Kikawaida kabisa una kawaida kuvaa hivi au ndo mara ya kwanza leo katika uwanja wa Taifa?
Mimi bwana ndo kama kawaida yangu, Yanga ilipo na mimi nipo.
Okay, labda tuambie sasa kuelekea mchezo wa leo Yanga na Singida United. Matumaini yako ni yapi?
Bwana, matumaini yangu kama kawaida kwamba daima mbele nyuma mwiko. Kashaingia ndani hana pa kutokea.
Tumeona leo BENO Kakolanya anaanza golini pale na amempigia sana kelele Klaus Kindoki. Kwa upande wako Klaus Kindoki na BENO Kakolanya, yupi ungependa awe namba moja golini?
Mimi kwa jumla wote wako vizuri kwa sababu yao tunasikiza maamuzi ya mwalimu. Na maana wote wapo katika timu ya Yanga, basi wote ni Yanga wenzetu.
Gusia kidogo katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Yanga na Simba. Leo Simba amepata matokeo ya 3-1. Kwa upande wako unazungumziaje?
Bana, mimi kwa upande wangu hainitishi wala hainiteteleshi. Umeona? Kwa sababu gani? Mimi daima mbele nyuma mwiko. Tarehe 30 hana pa kutokea na atapata tabu sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.